Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Allah ndiye aliyeumba mbingu. Nani aliyetengeneza milango na madirisha ya nyumba yenu? Fundi seremala. Nani aliyeujenga msikiti wenu? Fundi mwashi. Na ni nani aliyeshona nguo zako? Fundi cherehani. Nani aliyetengeneza viatu vyako? Fundi viatu. Jua halikutengenezwa na mtu, bali limeumbwa na Allah. Na Allah ndiye anayelichomozesha jua mashariki na kulizamisha magharibi. Nani aliyeutengeneza mwezi? Mwezi haukutengenezwa na mtu, bali umeumbwa na Allah. Na Allah ndiye aliyeupa mwezi uwezo wa kutoa nuru. Nani fundi aliyetengeneza nyota zilizopo angani? Allah ndiye aliyeziumba nyota hizo. Vitu tunavyotumia nyumbani vimetengenezwa na mafundi mbali mbali. Madaftari yetu yametengenezwa na fundi wa madaftari. Kalamu tunazoandikia zimetengenezwa na fundi wa kalamu. Kila kitu kilichotengenezwa kina fundi wake aliyekitengeneza. Mafundi wote hawa ni wataalamu wanao ujuzi wa kutengeneza vitu. Sasa ni vema tujiulize, nani fundi wa jua? Nani fundi wa mwezi? Nani fundi wa nyota? Kuna binadamu mwenye uwezo wa kutengeneza jua na mwezi? Qur'ani inatufundisha kuwa jua halikutengenezwa na mtu, mwezi haukutengenezwa na mtu. Aliyeumba jua ni Allah, aliyelipa jua mwanga mkali na joto ni Allah. Nazo nyota hazikutengenezwa na mtu, bali vyote hivi vimeumbwa na Allah. Jua linatoka mashariki kwenda magharibi kwa nguvu za Allah. Aliyeumba mwezi utoao nuru ni Allah. Jua, mwezi na nyota huogelea angani bila kuanguka kwa nguvu za Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ni mkubwa kweli kweli. Allah ni mwenye nguvu kweli kweli. Allah ni mtaalamu kuliko wataalamu wote. Allah ni fundi kuliko mafundi wote. Allah ameumba mbingu yenye jua, mwezi na nyota. Kweli Allah ni mwenye uwezo mkubwa na mwenye nguvu kweli. Qur'ani inasema,
Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ni mwenye kutukuka kweli kweli yule aliyezijalia nyota mbinguni na akajalia humo jua na mwezi unaong'ara.
nani aliyetengeneza gari hili? Fundi wa magari. Nani aliyeunda redio hii? Fundi wa redio.
Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema.
Nani aliyeunda ndege hii? Fundi wa ndege.
Ni nani aliyeiumba ardhi na kuitandaza? Je, kuna mtu anayeweza kuiumba ardhi na kuitandaza? Ardhini kuna milima mikubwa na midogo. Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Ni nani aliyeisimika milima juu ya ardhi? Je, kuna mtu anayeweza kuiumba milima na kuisimika ardhini? Ni nani aliyeumba maji yaliyomo baharini, ziwani na mitoni? Je, kuna mtu anayeweza kuyatengeneza maji na kuyajaza baharini, maziwani, mitoni na mabwawani? Mimea huota ardhini. Kuna mtu aliyeotesha miti yote na majani yaliyoko porini? Majibu sahihi ya maswali haya ni kuwa hakuna mtu anayeweza kuitengeneza na kuitandaza ardhi. Hakuna mtu aliyetengeneza mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu aliyetengeneza maji na kuyajaza baharini, mitoni na maziwani. Hakuna mtu aliyeotesha miti na majani porini. Sasa, ni nani basi aliyeumba ardhi, milima, maji na mimea? Qur'ani inatufundisha kuwa aliyeumba ardhi na kuitandaza ni Allah. Aliyeumba milima na kuikalisha juu ya ardhi ni Allah. Aliyetengeneza maji na kuyajaza katika mito, maziwa na bahari ni Allah. Aliyeotesha majani na miti ya aina mbalimbali ni Allah. Allah ametukuka kweli kweli. Allah ni muweza kweli kweli. Allah ni mjuzi kweli kweli. Allah ni mwenye nguvu kuliko wenye nguvu wote. Qur'ani inasema
Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, ambaye ameziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake.
Allah ndiye aliyeumba watu na wanyama. Hebu tujaribu kujibu maswali yafuatayo. Kuku ametoka wapi? Kuku ametokana na yai. Yai limetoka wapi? Yai limetagwa na kuku. Yai la kwanza lililotagwa na kuku wa kwanza lilitokea wapi? Lilitokana na kuku wa kwanza. Kuku wa kwanza aliyetaga yai la kwanza alitoka wapi? Alitokana na yai la kwanza. Bila shaka hapana mwisho wa maswali na majibu haya. Tunaweza kuuliza na kujibu maswali bila kufika mwisho. Labda tujiulize swali la mwisho. Nani aliyemuumba kuku wa kwanza? Ng'ombe ni mnyama anayefugwa. Tunakula nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe ni tamu. Pia tunakunywa maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ni mazuri sana. Ng'ombe ametoka wapi? Ng'ombe amezaliwa na mama yake. Mama yake ng'ombe ametoka wapi? Mama yake amezaliwa na mama yake. Endelea kuuliza na kujibu mpaka uchoke, lakini huwezi kupata jibu la mwisho. Tutapata jibu la mwisho iwapo tutauliza swali la mwisho lifuatalo. Nani aliyemuumba ng'ombe wa kwanza?
Abdul Aziz, wewe umezaliwa na nani?
Naam. Nimezaliwa na mama yangu.
Mama yako amezaliwa na nani?
Mama amezaliwa na bibi yangu.
Bibi yako amezaliwa na nani?
Bibi yangu amezaliwa na mama yake.
Mama yake bibi yako amezaliwa na nani?
Labda ustadhi angepata jibu la mwisho kutoka kwa Abdul Aziz kama angemuuliza swali la mwisho lifuatalo: nani aliyemuumba binadamu wa kwanza? Bila shaka umeshapata majibu ya maswali yaliyoulizwa. Nani aliyemuumba kuku wa kwanza? Nani aliyemuumba ng'ombe wa kwanza? Nani aliyemuumba mtu wa kwanza? Aliyemuumba kuku wa kwanza ni Allah. Aliyemuumba ng'ombe wa kwanza ni Allah. Aliyemuumba mtu wa kwanza ni Allah. Allah ni muumbaji mwenye uwezo kweli kweli. Allah amewaumba wanadamu, wanyama, ndege, wadudu na kadhalika. Kweli Allah ni mwenye kutukuka kweli kweli. Allah ameumba mbingu na ardhi. Allah ameumba watu na wanyama. Allah ameumba kila kitu tunachokiona. Allah ni mjuzi kweli kweli. Qur'ani inatufahamisha
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye Allah ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, tena akakusudia kuumba mbingu na akazifanya mbingu saba, naye ndiye ajuaye kila kitu.
hili ni ua la plastiki. Ua hili limetengenezwa na fundi mtengeneza maua. Ua la plastiki si ua la kweli, ni mfano wake tu. Ua lisilo na uhai halikui wala halifi. Ua la kweli lina uhai. Ua lenye uhai linakuwa na linazaa. Ua lenye uhai likikatwa linakauka. Je, ni nani aliyelipa ua uhai? Fundi wa kutengeneza maua ya plastiki hawezi kuyapa uhai maua anayoyatengeneza. Nani basi anayetoa uhai kwa mimea? Allah ndiye anayeipa mimea uhai. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye chanzo cha uhai wa mimea. Wanyama wamezaliwa, wanakula, wanakuwa na wanakufa. Wanyama wanatembea, hivyo wanyama wana uhai.
Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema.
Aliyetengeneza sanamu hii ni mchonga vinyago. Sanamu la mnyama huyu halina uhai, halikuzaliwa bali limetengenezwa tu. Sanamu hili halili chakula wala halifi. Mchonga vinyago hana uwezo wa kutoa uhai, ndio maana vinyago vyake havina uhai. Nani aliyewapa paka uhai? Bila shaka aliyeumba wanyama ndiye aliyewapa uhai. Aliyeumba wanyama ni Allah, na Allah ndiye anayewapa wanyama uhai.
Wawili wawili, mwendo mashine, mwendo baskeli, mwendo mashine, mwendo baskeli, mwendo mashine, mwendo baskeli.
Sanamu la mtoto halina uhai, Limetengenezwa tu. Likianguka chini halilii, pia halisikii njaa. Hivyo sanamu halina uhai. Watengeneza vinyago hawana uwezo wa kutoa uhai kwa vinyago vyao. Mwenye uwezo wa kutoa uhai ni yule aliyewaumba binadamu, Allah. Mtoto huyu ana uhai. Akifurahishwa anacheka, akichukizwa analia. Allah ndiye aliyewaumba binadamu. Allah ndiye aliyewapa binadamu uhai.
Tumejifunza kuwa mimea ina uhai, wanyama wana uhai na binadamu wana uhai.
Tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima.
Waalaikum salaam. Hamjambo?
Tusomeni, Mola wetu amesema.
Tunampenda baba. Baba ni mtu mzuri sana. Baba naye anatupenda. Anatununulia chakula kizuri. Anatununulia pia nguo nzuri za shuleni na madaftari. Kweli baba ni mtu mzuri. Tunampenda na tunamshukuru sana kwa vitu anavyotununulia.